J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Ni Mkapa, ikiwa imebaki muda mchache sana mchezo kuanza wa kombe la shirikisho. Jana tulizungumza na wewe William, wakati watani zako wamepoteza pale mwishoni, ukasema leo watazame soka, lakini pia mnalipa kisasi na mlifagia jana uwanja kuondoa nuksi. Unakiona kile ambacho mnatarajia wana Simba, ushindi, ikiwa wapinzani wenu wamefika usiku sana, hawataki mambo mengi, hawataki mazoea na Simba Sports Club.
Tunafurahia kwanza wamefika. Hofu yangu ni kuogopa pengine kuto kufika, lakini kama wamefika, football itaenda kuchezeka, mpira utaenda kuchezeka. Sisi tuna tabia ya kuheshimu wapinzani. Yanga wenzetu wamewadharau wapinzani. Mpira una matokeo ya kuhuzunisha na kukatisha tamaa pia, na mpira huu una maajabu yake. Hii timu ambayo watu wengi wanaibeza pia inaweza ikashinda, lakini Simba tumezichanga karata zetu. Kwanza lazima tuwaheshimu wapinzani. Football wenzetu wamekosea heshima, wakaonekana kwenye pressure wanasema wanaweza kuifunga 5 Al Hilal. Hizo ni kukosa heshima za mpira. Mpira una maajabu yake. Tunashukuru wamefika mjini hapa. Benjamin Mkapa imeshaanza kupendeza japokuwa ni mapema sana. Leo ni siku ya kupiga kula. Hatutaona wingi wa mashabiki wengi, lakini kwa mashabiki wa Dar pia 60,000 tunatosha kwenda kujaza Benjamin Mkapa. Tumejipanga sana. Kama nilivyosema mwanzo, sisi tunaingia kwenye mechi ya leo kifua mbele kutokana na uwepo wa kocha wetu Fadlu. Ana kombe la shirikisho akiwa kama kocha msaidizi alivyokuwa Raja Casablanca. Kwa kuwa na kocha mzoefu, hata kama una wachezaji wa kawaida, kuna zile silaha na vile vimbinu kidogo vya kuweza kupambana na vita, ndio yuko navyo Fadlu, anaweza kuwagawia wachezaji wetu. Simba tumezamilia, ndio maana unaona msimu huu hata pale ambako panavuja tunaonekana bado sisi dirisha liko wazi, bado tunaendelea kusajili kwa sababu kombe la shirikisho sisi msimu huu tunataka kulichukua. Itakuwa ni aibu sana Tanzania imeingia kwenye majonzi kwa siku mbili mfululizo. Jana, leo ni siku ya furaha na ni siku ya kupiga kura. Kwa hiyo mimi nawahakikishia wana Simba na wapenzi wa mpira kwa ujumla Tanzania na Watanzania wote, leo wanaenda kufurahi. Hatuna haja ya mpira mwingi sana leo wa kuvutia, mpira wa burudani, mpira wa kucheza na majukwaa kwa mashabiki. Simba leo hata kama ikicheza vibaya, tunachoangalia sisi ni point 3 muhimu. Tutakuja baadaye tujiulize kuhusiana na hao wawili waliobaki. Kwa sababu umeona wenzetu jana wamepoteza, sisi leo tunaenda kulifurahisha taifa hili, japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana sana, lakini tumejiandaa kwenda kupambana na vita. Vita ina tabia ya kuisha, lakini tunahakikisha Simba, wanajeshi wetu na uimara wetu katika Simba na taifa hili hauwezi kupotea.
Wewe ni moja kati ya mashabiki wachache sana ambao wametoa kauli kwamba mechi itakuwa ni ngumu. Wengi wamewachukulia poa hawa Bravos. Kwa nini umezungumza kauli hii?
Mpira wanapambana wanaume 11, na hao wanaume 11 ambao kwenye kikosi cha Bravo wana quality pia kutoka kama hizi hizi za wachezaji wa Simba. Mpira unapofungwa ni mistake tu ndogo ndogo. Umeona kama wenzetu jana mchezo wote wameutawala dakika zote 90, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, lakini wakapigwa tu counter attack 3, 2 zimeweza kuzaa magoli, moja waliweza kuzuia. Kwa hiyo hii Bravo ambao watu wengi wanaipuuza, kama Simba hatutazichanga karata zetu vizuri, tunaenda kufungwa kwa sababu ni wanaume 11 na ni wachezaji wazuri mpaka wanasajiliwa kuwa kwenye kikosi. Hii sio timu ya Kinyerezi Shule au ya Tabata Segerea. Hii ni timu ya mpira FC Bravo. Mpaka timu inakuwa kwenye haya mashindano ya shirikisho, make sure imepita vipingamizi vingi ambavyo ni vigumu. Ukishindwa kuwaheshimu wapinzani wako, wanaenda kukuadhibu. Kwa hiyo lazima tuwape wapinzani heshima. Wale ni wanaume 11 waliokamilika. Simba pia ina wanaume 11 waliokamilika, japokuwa Simba tutakuwa 13 kwa sababu tuna ile atmosphere ya mashabiki ambao tunaenda kuwashabikia timu yetu, lakini tumejipanga vizuri. Mechi za mashindano ya kimataifa Simba tunaweza mno kuzicheza. Sisi robo finali na hatua zinazofuata sio issue yetu. Simba hii natamani sana kwenda kuiona hatua ya nusu, hatimaye finali. Ndio maana tumevaa jezi ambazo zina mistari mistari, ni barabara ambazo zilizonyoka kwenda kwenye kombe la shirikisho, lakini mchezo utakuwa ni mgumu. Mimi sipendagi kuongea maneno nikaja nikayamaliza. Mpira una maajabu yake, na acha 15% za maajabu. Pia maajabu kwenye football yanatokea. Ndio maana tumeona timu ambazo hazizaniwi zinaenda kuzifunga timu ambazo zipo kwenye quality. Tunaishuhudia Man City inachopitia sasa hivi. Tunaishuhudia Yanga inaenda kufungwa na Tabora, Tabora ambayo ilishawahi kufungwa na Simba 5. Tumeshuhudia Yanga ambayo imeenda kufungwa na Azam, ambayo Azam Simba tumeifunga 2, lakini Yanga hii imekuja kumfunga Simba. Hayo ndiyo maajabu machache ya football.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.